Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe.
Kwenye tournament hizi na kwenye stage kama hizi, robo finali, semi finals, finals, kuwa mabingwa ndio status yao. Yaani kwao wao kucheza hatua hii ni kitu obvious. Sisi tunakwenda kucheza na timu kubwa sana, tukiamini anything can happen, chochote kinawezekana. Wiki nzima hii nilikuwa natafakari tunaenda na kauli mbiu gani. Nimejipa muda wa kutafakari na kurejea na kurejea na kurejea, lakini nikasema kitu kimoja: kauli mbiu mpya nitakayokuja nayo inaweza isiklik haraka, tumebakiza siku chache, lakini pia kauli mbiu tulizozitumia mara ya kwanza zimefanikiwa. Mimi nilianza na do or die, mechi na Nkana Red Devils ilikuwa ni kufa au kupona, lazima tushinde. Tulivyoingia group stage nikasema twendeni na yes we can, kwamba tunaweza. Yes we can ni kauli inakupa nguvu, lakini ni kauli ya mtu ambaye anakwenda kwamba nitapigana, nitahangaika, tunaweza, tunaweza, that's it, tunaweza. Ni kauli kidogo tofauti na ile do or die, ni lazima manake. Sasa mechi mbili na Saoura na Al Ahly tumekwenda na yes we can, kwa sababu mechi na Vita ilikuwa ni lazima tushinde, nikarejesha tena do or die na tukafanikiwa. Sasa mechi hii kwanza tutamalizia mechi ya mwisho away kule Lubumbashi. Katika tafakuri yangu na wenzangu nikajiridhisha kabisa, twendeni tena na yes we can, kama tunaweza kufika nusu finali, possible, tunaweza. Tunahitaji kushinda, lakini hatu lose kitu, nothing to lose, na itatoa heshima. Tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kwa opponents wetu. Tunajua ubora na ukubwa wao, lakini tunaweza kama tulivyoweza na Ahly, kama tulivyoweza na Saoura, kama tulivyoweza na Vita, kama tulivyoweza na Nkana, tunaweza. Yes we can, tunaweza, ndio. Kwa tutakwenda na kauli mbiu ya yes we can. Nchi nzima, wanasimba wote tuimbe wote yes we can, yes we can. Tunaweza kuwafunga hapa na tunaweza tukapata matokeo ya kushangaza kule Lubumbashi. Tunaweza kabisa. Wachezaji wetu wanayo spirit ya kutosha. Mechi na Vita half time nilishuka kwenye kule kwenda changing room. Huwa wakati mwingine mechi zile zenye tension kubwa huwa nasimama kwenye corridor nikisubiri wachezaji wanavyotoka vyumbani, tuonane tu sura baina ya mimi na wao. Wakati mwingine kwangu naamini nachagiza, nawaambia watu wanachokifikiria huko majukwani, natoka pale nawaangalia tu, lakini sura yangu inaonyesha matakwa ya umma kwenye uwanja na expectations za watu jukwani. Mechi kubwa zote hufanya hivi, nasimama tu kwenye corridor, siingii mule changing room. Hata wakati niko kwenye corridor, Jonas Mkude alikuwa hajacheza ile mechi, nafahamu alikuwa.
Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe.